Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa nzito na kiukweli imegusa hisia za watu wengi sana kwa sababu ya vitu ambavyo vimezungumzwa. So hivi karibuni tu ni kwamba kuna show ya Wema Sepetu inaitwa Cook na Wema Sepetu, ambayo show hiyo bwana inarushwa katika app ya kwake yeye mwenyewe Wema Sepetu. So kitu ambacho kimehappen bwana katika show hiyo ni kwamba kulikuwa kuna mgeni ambaye si mwingine bali ni mama mzazi wa the great the late Kanumba, Stephen Charles Kanumba, moja kati ya malejendari katika upande wa Bongo Movie. So kitu ambacho kimetokea bwana ni kwamba Mama Kanumba alikuwepo pale na akazungumza maneno mawili matatu na Wema wakati kipindi hicho kinahusiana na swala zima la kupika. Kwa hiyo walikuwa huku wanapika huku wanapiga story. So ilikuwa ni kipindi kizuri sana kwa kweli kwa vitu ambavyo wamezungumza, lakini kuna vitu ambavyo Wema aligusia kuhusiana na kifo cha marehemu Kanumba, kwamba akamuuliza kwamba je, unahisi kwamba marehemu Kanumba aliuawa na Lulu? Akasema kwamba ndio, najua kabisa kwamba mwanangu aliuawa, na akaulizwa kwamba chanzo cha kifo kilikuwa ni nini, ni chanzo cha hayo yote. Mama Kanumba akasema kwamba chanzo cha hayo yote ilikuwa ni simu, yani simu ndio ilikuwa chanzo. Ni kwamba Kanumba alikuwepo nyumbani, alikuwa yuko ndani amezima taa, lakini taa za nje zilikuwa zinawaka. So Lulu alivyoingia pale alikuwa akiongea na simu na mwanaume mwingine. Kumbe Kanumba alikuwa ndani, alikuwa anajua, alikuwa anasikiliza nini kinaendelea nje. So Lulu alivyoingia ndani, kwa mujibu wa mama Kanumba akasema haikuchukua muda, Kanumba akafariki. So hicho ndo kitu ambacho amezungumza. So watu wameanza kuzungumzia sana hilo swala upya, yani katika mitandao ya kijamii ni kwamba Instagram kila unapokwenda unakutana na video za watu wakiwa wanazungumzia swala hilo. So kitu ambacho kimetokea sasa ni kwamba watu wakaanza sasa mpaka kwenda kucomment katika page ya Lulu. Kuna mtu akaenda akacomment, huyu hapa anaitwa Tesi 496 akaandika kwamba unasikia mama mkwe umesikia mama mkwe hajakusamehe? Ameuliza swali hivyo. Ni kwamba Lulu akaja akasema kwamba mama mkwe niko naye mmoja na tuko good kinoma. Mahari imewahi kuletwa kwenye ni ya Bwana Francis tu. Yani mahali ambayo imeletwa kwao ni ya Bwana Francis, na mama mkwe ambaye Lulu anayemjua ni mmoja tu na wako naye, yuko naye poa. Kwa hiyo hii issue ya kwamba hajasamehewa haifahamu kabisa, akiwa anamaanisha kwamba huyo ni mama mkwe ambaye wa boyfriend ambaye yuko naye sasa hivi. So hicho ndio kitu ambacho amekisema, lakini ni kwamba watu wamekuwa wanamshutumu Lulu kwa namna moja au nyingine. Ni kwamba hii issue ni kama vile watu hawawezi wakaisahau au wakasamehe kwa namna moja au nyingine. Ni kama ile the way kitu ambacho kilitokeaga kwa Rihanna na Chris Brown, mpaka leo hii bado watu kuna baadhi ya watu bado hawamuelewi Chris Brown kutokana na ile situation ambayo aliifanya kwa Rihanna. So the same applies here, ni kwamba Lulu naye pia anapitia wakati mgumu sana kiukweli ukifuatilia hili swala, ambapo kuna mtu hapa akaja, kuna mtu kiukweli alikuja akacomment, ambapo kitu ambacho alichokicomment kilifanya mpaka Lulu mwenyewe aje azungumzie, yani ajibu ile comment kwamba kuna mtu hapa alisema kwamba kuna mtu hapa alikuja aka comment na kitu hicho Lulu ikabidi ajibu. Alimjibu akasema kwamba kuna kuwa humble na kuwa slave. Don't mix the two. Mimi siye nilianzisha hii issue. Ilishamalizwa tena kisheria. Hapo unaweza kuelewa nani sio humble. Hiyo moja. Lakini pia vile vile Lulu aliendelea kujielezea na kusema kwamba plus hakuna mtu aliyeniona siku ya tukio. Siku ya tukio nilichopitia, nilipitia ukatili wa kijinsia wa ajabu. Mwili mzima ulikuwa na alama za kucha na mapanga. Akaendelea kwa kusema kwamba walioona ni polisi na wanalijua hilo. Sijui wanatakaga watu waongee hata tulivyoamua kuviacha vipite. Tena kama wewe ni mwanamke hutakiwi kunyoosha kidole hata siku moja. Nimekaa gerezani na 80% ya kesi pale ni kesi kama hii iliyotokea kwangu. Wengine zimewatoa na waume zao wa ndoa kabisa, wanakaa gerezani, wanaacha watoto wanateseka kwa mitazamo negative kama hii.
So ni kwamba Lulu amezungumza mengi sana kuhusiana na hii issue ya watu kuwa wanamuandama katika mitandao ya kijamii. So ni kwamba Lulu amesema kwamba acha tu mama, acha tu tuwatengenezee maisha wakina G. So ni kwamba Lulu amejibu baadhi ya comment ambazo watu walikuwa wanazungumzia baada ya kipindi hicho cha Wema Sepetu kurushwa hewani, na pia vile vile baadhi ya maneno ambayo yalikuwa yanazungumzwa katika kipindi hicho kusambaa katika mitandao ya kijamii. So ni kwamba kila mtu amekuwa ana maoni yake tofauti tofauti, lakini Lulu mwenyewe ameelezea kwamba hata yeye mwenyewe pia sio kwamba tu ukafikiria labda mambo yalikuwa mtelemko au mambo yalikuwaje, lakini yeye mwenyewe pia alipitia wakati mgumu sana, na kesi yenyewe kwa vile ishaisha, na pia vile vile ni kwamba kesi ishaisha kisheria na Lulu ameachiwa, na pia vile vile ni kwamba hii issue imepita, lakini bado watu wanazidi kuizungumzia, na yeye mwenyewe amesema kwamba yeye yuko humble, lakini mama mtu ndiye alienda kuongelea tena hii issue kwa Wema Sepetu. So kuna mtu hapa anaitwa The Mobetos, yeye amekuja ameandika kwamba mimi sioni sababu, hii ni comment tu ya mmoja kati ya wadau, amesema kwamba mimi sioni sababu ya kumlaumu mama Kanumba, japo kuliongea hilo swala mara kwa mara wanakosea. Hayo mambo yalishapita, japo asikwambie mtu mtoto anauma, huyo kuongea hata kaa aache. Huyu hapa anaitwa Lulu mwingine, Lulu Ana, amekuja ameandika kwamba hujazaa wewe ndo shida, angeuliwe mwanao alafu muuaji unamuona anajipitisha pitisha Insta huku unadhani ungeridhika. Watu wamekuja kuongea sana, ila Lulu naye pia kiburi. Huyu anaitwa Sophia Stone, yeye ameandika kwamba ila Lulu naye kiburi, dharau ndo zimemfanya yule mama kinyongo kisiishe. Kwa nini walimtukana yeye na mama yake? Yaani mtu ana kidonda alafu unakitia moto, unategemea nini? Kuna mtu akaja akasema kwamba huyu Lulu anaonekana kaliua kweli kweli. Wasoma huyo mtu amekuja ameongea vitu ambavyo vimeshawekwa wazi, lakini still akaja kukazia hakuna kumsamehe mtoto wa shetani kabisa. Katulia bongo movie yetu tena, alitakiwa afungwe kabisa. So hii ni issue ambayo kiukweli watu bado hii issue bado kweli hawajaacha ipite. Kila comment ambayo ninayoiona ni kwamba watu wanazungumzia hii issue, ni kama vile watu bado hawajaridhika na kilicho happen. Lakini kuna mtu hapa akasema kwamba huyo mama na akili zake Lulu anaweza kweli muua mwanae Kanumba? Alikuwa mkubwa sana Lulu, alikuwa ni katoto. Akaendelea kusema kwamba wanamuumiza tu, wanamuuzia tu mbuzi kwenye gunia, na huyo mama majibu atayapata kwa Mungu. Kwa hiyo kuna mtu hapa amesema kwamba Lulu kweli hawezi akaja akamuua Kanumba. Wewe kipindi hicho alivyokuwa alikuwa ni mdogodogo na Kanumba alikuwa ni mtu mkubwa. Kwa hiyo hii issue, kwa hiyo yeye amesema tu kwamba huyu mama kweli anahisi kabisa Lulu anaweza akamuua Kanumba. So hivyo ndio vitu ambavyo watu wana comment hapa katika ukurasa wa Karima Story kuhusiana na situation hiyo ya Lulu, ya mama Kanumba kuzungumzia issue ya mwanae kuuawa na Lulu na vitu vingine kama hivyo. Na Lulu naye pia akaja akajibu baadhi ya comment za watu ambao walikuwa wanaenda kucomment katika page yake kuhusiana na situation hiyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Na pia ukiwa kama mdau, kuna mtu hapa akaja akasema tena, kuna comment hapa amesema kwamba kwenye sakata hili kuna mambo mengi. Huyu Lulu kipindi hichi naye pia alikuwa sio mtu sahihi, asiropoke kisa ana bwana mwingine. Mambo ndo kama hivyo, yani mambo yamekuwa ni moto kweli kweli. So ukiwa kama mdau, hebu dondosha maoni yako katika comment section kuhusiana na situation hii hapa ya Mama Kanumba kwenda kulizungumzia tena swala zima la mwanae kuuawa na Lulu na vitu vingine kama hivyo, wakati kesi ilishaisha muda mrefu sana, kesi ilishaisha na kila kitu kilikuwa kiko sawa, lakini akaja akazungumzia kitu ambacho kimesababisha watu tena waanze kulizungumzia ile swala upya katika mitandao ya kijamii. Hebu dondosha maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.